Na wanaume wengi, hata utakaye kuja kumpata hata kutosheleza. Leo wewe kijana una mabinti wengi, hata utakaye kuja kumpata hata kutosheleza, utatoka nje ya ndoa. Ndiyo maana tuna matatizo mengi ya ndoa. Kwa sababu gani? Kwa kuwa vijana hawa watu wameingia kwenye ndoa, lakini walikuwa na msingi wa kufanya uasherati. Nje ya ndoa sio tatizo. Ndiyo maana leo mama kutoka nje ya ndoa sio tatizo. Mimi siwezi kukulaumu wewe, lakini nakulaumu ulipokuwa kijana ulikuwa unafanya uasherati. Kwa hiyo zile damu za wale watu uliokuwa unalala nao ndio zinazokusumbua. Wale watu uliolala nalo, lile joto ambalo ulilogusana nalo ndilo linalokusumbua. Ndio maana leo umekutana na mwanamke ambalo sio joto ambalo linaendana, lazima utatoka nje ya ndoa. Kwa hiyo kijana, lazima uwe makini na uwe makini kufanya uasherati. Usifanye uasherati kwa sababu ndoa yako itakuwa na matatizo tu. Jilinde na kutokufanya uasherati kwa sababu ni dhambi, itakuletea matatizo kwenye ndoa yako. Mke wako hatakuridhisha vizuri. Nini? Utakuwa unawatamani wale waliopita. Inawezekana uliye naye utakayempata atakuwa sio bora, wale uliokuwa unafanya nao walikuwa bora. Kwa hiyo unatakiwa kama kijana umaintain status yako, utunze utakatifu, ili utakapompata mwenzi afurahie. Narudia tena kusema ndoa nyingi zina changamoto kwa sababu hawa watu walioana walipokuwa bado vijana walikuwa wanafanya uasherati. Ndiyo maana lile joto linawasumbua mpaka leo. Ndiyo maana mume wako hawezi kuacha uasherati, kuacha kuzini, hawezi. Kwa nini hawezi? Kwa sababu alipokuwa kijana alikuwa mwasherati. Lakini ipo damu ya Yesu Kristo ambayo ukikubali kwa Bwana na Mwokozi wako na ukakubali kutubu, hiyo cheni inapasuka, hiyo cheni inaondoka, hiyo cheni ya wale watu waliolala nao, haijalishi ni watu wangapi, haijalishi ni watu wanne, haijalishi ni watu saba, haijalishi ni watu 10, lakini wale uliolala nao ukifanyiwa maombi ya deliverance, ile cheni inakatika. Ikisha katika, ndoa yako inakuwa na amani. Ikisha katika ile cheni ya watu wale mabinti uliofanya nao zamani ngono, ukafanyiwa maombi ukaokoka, hey, cheni ile ikikatika utafurahi ndoa yako. Kwa hiyo uasherati ni mbaya sana kwa kijana. Hiyo ni jambo la hatari kwa kijana, ni jambo la hatari kupita kawaida. Kwa hiyo jambo la hatari kwa kijana ni kufanya uasherati, inamharibia hatima yake na anamaliza nguvu zake. Kwa hiyo atakapopata mwenzi hataweza.